Na wakati nimepewa masaa 24 nilipewa kwa mdomo, na hata nilipouliza kosa langu liko wapi, sikuambiwa nimekosea nini. Hata nilipowaambia nina mke Tanzania, nina watoto Tanzania, nadhani hakuna aliyetaka kusikia na wala hakuna aliyejali. Kuna watu tu walijali maslahi yao binafsi, kwa sababu hata kwenye barua ambao walituandikia ya kusimamisha shughuli za huduma, mambo yaliyokuwa yameandikwa pale ambayo siwezi kuyakataa, lakini pengine kwa mazingira ya haki yasingeliweza kusababisha mpaka mimi kutolewa. Mimi nimetolewa nje ya nchi. Mtu anayesema nimekimbia sio kweli, sio kweli. Mimi niliamriwa na niliona nikikataa ile amri huenda maisha yangu yangelipotea kabisa. Yes, na ndicho nilichokuwa na kiface. Niliface pressure kubwa ambayo ningeliweza kufanya mistake yoyote, huenda niliweza kupoteza maisha kabisa. Wangeliweza hata kuniua au nikapotelea kule ambako sikujui. My concern, ombi langu moja kwa Watanzania na kwa mama yangu kipenzi Dr. Suluhu Hassan, miwili, mwingine umri wa miaka 7, nimeamrishwa kwa macho yao wakiona nikitolewa nje ya nchi bila kuwa na hatia yoyote, bila kuwa na kesi yoyote, kwa sababu nisizozijua mimi. Na hata tulipouliza sababu ni nini, hakuna ambaye alijitokeza kusema sababu ni nini. Nafikiri ninamwomba mama, ikiwa kilio cha mwanao, kilio cha kiboko ya wachawi kinaweza kufika mahali ulipo, ninatamani kurudi Tanzania, niungane na mke wangu, niungane na watoto wangu, lakini pia natamani pia niungane na watu wa Mungu ambao Mungu aliniinua kwa ajili yao. Yes. Watu wamenisingizia vitu vingi, wamevijengea hoja, wamevitengeneza vitu vingi, masuala ya kutoza vingilio, masuala ya uchonganishi, vitu ambavyo mimi sijawahi shtakiwa na mtu yeyote kwamba nimewahi kumwibia fedha. Labda wakitokea ni watu ambao wametengenezwa. Mimi sijawahi kushtakiwa na mtu yeyote, nachonganisha mtu yeyote. Lakini kwa sababu ya ugeni, unajua ukishakuwa mgeni unakuwa hauna tena haki popote. Mgeni anaweza kufanya chochote, na yes, na hii pengine aweza ikawa inaleta taswira fulani hivi, tafsiri fulani ambayo sio nzuri kwa dunia sasa na kwa nchi ambayo ni nchi ya kistaarabu sana kama ya Tanzania, kumfukuza mtu ambaye hatia hana kabisa. Kwa hiyo bado mimi nina omba, moyo wangu bado uko Tanzania, moyo wangu uko kwa Watanzania. Ninaomba ikiwa wataniridhia kwa wakati wowote, yes, ikiwa wataniridhia kwa wakati wowote nirudi nchini. Yale ya kutengeneza tuyatengeneze, yale ya kurekebisha tutayarekebisha. Yes, ya kurekebisha tutayarekebisha, ya kuyatengeneza tutayatengeneza, ili mradi nifanye kazi kulingana na matakwa ya serikali, sheria za nchi na vitu vingine kama hivyo. Na nikiwa nakaribia kumalizia, ninaomba niseme maneno haya mawili. We ambaye unanitazama, nataka nikwambie neno moja. Kwenye akili yangu hapajawahi kuwepo neno kushindwa. Yes, hapajawahi kuwepo neno kushindwa, halijawahi kuwepo. Siku zote Mungu ameweka ndani yangu roho ya ujasiri, ameweka ndani yangu roho ya ushujaa ambayo ilinifikisha mahali ambapo nimefika. Kwa hiyo niseme hivi, usiogope, mwamini Mungu. Ni kipindi cha mpito. Yes, ni kipindi cha mpito. Hiki kipindi kinapita. Cha msingi endelea kuniombea, paza sauti, mwambie mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwezekana akiingilia hili swala, akijisikia huruma akaamua kuingilia hili swala, nina uhakika hata kesho unaweza ukaniona nimerudi Tanzania, nikaja kuungana tena na wewe ili kazi ya Mungu aliyotupatia. Ninahisi kama bado sijamaliza chenye Mungu ambacho alinileta Tanzania.
Bado kikiisha hafukuzwi mtu, kikiisha mtu ondoka yeye mwenyewe. Na so that's what I'm saying kwamba niombee bado. Ninaendelea kumsihi Mungu, tunaendelea kupambana na nina uhakika muda sio mrefu Mungu atatusaidia. Nitarudi tena Tanzania, tarudi tena Tanzania.